Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amewataka vijana kufanya kazi na kuacha kutegemea mafanikio yatokanayo na imani za kishirikina. Amesema hayo leo Februari 16 alipokutana na umoja wa mafundi katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kulitambua rasmi kundi hilo na kusikiliza changamoto zao.
Maana siku hizi utasikia kwenye mitandao kuna watu wanatoa sadaka, lakini kumbe wanatumia nguvu za giza, kumbe wanatumia ushirikina. Na wapo vijana wengine nawasikia, sijui nani anaitwa, sijui Simba, sijui Chui, halafu wanajitangaza kwamba anapata utajiri, lakini hafanyi kazi yoyote, lakini anatangaza utajiri. Anawashawishi nyie vijana kwamba bila kufanya kazi, ukitegemea nguvu nyingine nyingine unaweza kuwa tajiri. Huo ni ulofa na ujinga. Kwa hiyo vijana wa aina hiyo, na kama humu mpo, nikikuona unatoka Mwanza unatangaza kwenye mtandao kwamba wewe unapata utajiri lakini hufanyi kazi yoyote, nitakukamata na nitakusweka ndani. Kwa sababu Paulo mtume anasema, nawaonya nawaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Lakini Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu yaumul Ijumaa, tawanyikeni, fantashiru fil ardhi, mkimaliza kuswali msikae msikitini mnahesabu ile tasbihi ya razaku ya razaku ya razaku ya razaku, Mungu niruzuku mimi, Mungu niruzuku mimi. Mungu hawezi kukuruzuku mkate wala mchele msikitini. Ndio maana anasema mkimaliza sala zenu tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki. Riziki itapatikana kwa kuchapa kazi, sio kukaa kwenye mtandao unajirekodi mimi tajiri fulani, unaonyesha nyumba zako hazieleweki umezipata vipi, unawashawishi watu ili na wewe uwe tajiri, njoo inbox, baadaye anakuambia tuma milioni, tuma 500,000 umtoe kafara baba yako. Ni upumbavu, ni ujinga. Na narudia tena, hapa Mwanza akitokea kijana mpumbavu wa aina hiyo, nitashughulika naye. Mwenyezi Mungu anasema tuchape kazi. Na ndio maana hata ukienda kanisa Katoliki wameandika sala na kazi. Na ukija serikalini, Rais Samia anasema kazi iendelee. Na Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula. Kwa hiyo mafundi ninawapongezeni, chapeni kazi. Msidanganywe kwamba kuna maisha rahisi kwa vijana. Na wengine wanaambiwa ukiingia kwenye vyama vya siasa ndio utapata maisha bora. Nani kasema? Vyama vinaleta fitina tu, haviwezi kukujaza fedha mfukoni. Fedha itapatikana kwa kufanya kazi. Lakini hata huyu aliyepata ni kijana mdogo, tena amenizidi utajiri hata mimi. Sasa lazima tukubali kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Itupe wivu, tunafanikiwaje? Barongo, hata mimi kule kijijini nachapa kazi. Huwa ninaposti pale, niko kwenye trekta yangu naendesha, nalima. Halafu mwingine anasema hamna, nyinyi wa viongozi mnapata hela bure. Tunapata hela bure sisi? Leo si ni Jumapili leo, lakini tumeacha familia zetu na mambo yetu, tunakuja wapi? Hili ndio shamba langu pia hili. Lakini pia nyinyi ni watu muhimu sana katika taifa letu.
Na serikali inasema, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema tunatambua sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Kuna sekta ya umma na kuna sekta binafsi. Nyinyi mmejiajiri katika sekta binafsi. Leo hapa mko watu zaidi ya 600. Serikali haiwezi kutoa ajira kwa watu wote katika taifa hili. Inawezekana vipi? Sasa serikali inachofanya ni kujenga mazingira mazuri nyie mnapojiajiri kule. Kama ambavyo mwenyekiti amesema, msidhulumiwe. Mkifanya kazi mlipwe haki yenu na ujira wenu kwa wakati. Na Qur'ani inasema alipwe mtu ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Ukiona mtu kakufanyisha kazi halafu njoo leo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, ujue huyu sio mcha Mungu, hajui maagizo ya dini yanasema mtu akifanya kazi, ukielewana kumpa mtu kazi, umlipe haki yake kwa wakati kabla jasho lake halijakauka. Kwa hivyo mwenyekiti, na namba yangu ya simu nitakupatia. Kama wanachama wako yupo mtu anadhulumiwa na mtu yoyote hapa Mwanza, waambie aje akueleze, umlete kwangu, nitamwita anayedhulumu, nitahakikisha ninasimamia na unapata haki yako. Watu wengi wanadhani sisi viongozi tuko hapa kusimamia haki za watu wachache. Si kweli. Kinachotuweka sisi hapa ni kusimamia haki ya kila mtu bila kuangalia dini yake, kabila lake, umri wake, jinsia yake, lakini pia kuangalia kipato chake. Kwa sababu sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema kila kiongozi ni mchunga, na siku ya kiyama ataulizwa kwa kadri alivyowachunga watu wake. Kwa hiyo ukiona wewe kiongozi umekaa hapa, mafundi wanadhulumiwa, wanakuletea taarifa, kwa kuwa wanaowadhulumu hawa ni rafiki zako, unawatetea, hawa wataenda kupewa haki yao mbele ya Bwana Mkubwa. Na mimi nawaambia rafiki zangu, wawe matajiri, wawe watu maarufu, ukimdhulumu mtu na akakuleta kwangu, na kama huyo mtu uliyemdhulumu ana haki yake, utaitoa.